Mheshimiwa Ulega, tulipokuwa katika kongamano asubuhi, hii shughuli yeye mwenyewe aliimaliza kabisa kwa maneno aliyoyasema. Yale uliyoyasema asubuhi kwamba mama kakupa jembe ulime, ulime kweli. Na huyu mama isomwe Suratul Fatiha kwanza, nyote tuisome hapa moja kwa ajili ya mama. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin.
Tumwombee Mungu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na wasaidizi wake wote, kwa kuendeleza kazi nzuri iliyoasisiwa ni waasilishi wa nchi hii walioasisi umoja wa taifa letu. Ndani ya nchi yetu hii kuna mengi ya kuweza kuyaenzi, lakini miongoni mwa hayo na makubwa zaidi ni wao kutuwekea mfumo uliotuwezesha leo tukawa wamoja. Mwenyezi Mungu amlipe ndugu yetu Sheikh Abdallah Ulega. Mwenyezi Mungu ampe furaha. Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kuendelea kuutumikia Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu huku ardhini humuita Jibril akamwambia, Jibril, mimi kule ardhini kuna fulani nampenda, na wewe mpende. Jibril hana khiari katika kumpenda mtu huyo, naye atawaita malaika wote awape taarifa hiyo kwamba malaika wenzangu, Mwenyezi Mungu ameniambia ardhini kuna mtu anatajwa kwa jina lake mtu huyo. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alhu min ulamaina au min asatidhana Sheikh Abdallah Ulega, Allahumma ja'alhu minhum. Sisi mashekhe na viongozi wa dini tunampenda ndugu yetu Abdallah Ulega. Nanyi watu wa Mkuranga endeleeni kumpenda ndugu yetu Abdallah Ulega. Ndugu zangu mashekhe waliopita hapa wamesema mengi, lakini kila mmoja ndani yake kuna lugha ya kuzungumzia amani ya nchi yetu. Amani, ndugu zangu wasikilizaji wangu, sote tuliopo hapa, wapendwa watukufu wasikilizaji wangu, na tuilinde amani, tusiichoke kwa maneno wala tusichoke kwa vitendo. Tusiseme maneno ambayo yanaishiria kuvunja amani yetu, wala tusifanye matendo ambayo yataifanya amani yetu itavurugika. Kongamano kubwa kama hili lina tafsiri nyingi, lina madhumuni mengi, lakini miongoni mwa tafsiri ya kongamano hili ni kutoa maelezo kwamba ipo amani.
Leo wanasiasa wanatengenezeana skando kwa maslahi yao. Watu wanakaa wamtengenezee fulani skendo ili aonekane hafai. Utaingia katika nafasi huku umekasirikiwa na Mungu, na sisi tunakupendeni, hatutamani hilo. Mukae katika nafasi mkiwa mmekasirikiwa na Mungu. Tunatamani mukae mkiwa mmebebwa na rehma za Allah, lakini pia na furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nendeni mukahutubie mkiwa ni watu wenye malezi bora. Lakini kauli chafu zinachangia uchafuzi wa amani. Leo unasikia watu kambi hawajavunja, sababu yake nini?
Hamkusimama katika misingi ya siasa ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana watu hawavunji kambi, visasi vinaendelea. Na visasi vikiendelea katika jimbo, tunaumia ni sisi raia, maendeleo hayaji. Huyu anapanga mikakati iende hivi katika jimbo, kuna mwingine anaharibu barabara, utapeleka huku, mwingine anahamisha, zinakwenda kwingine. Haya tunayajua yanatokea, na viongozi wa dini tuwasaidie hawa watu, ndio wawakilishi wetu, na nafasi alizowapa kawapa Allah. Tusipowaambia tukawa na mfumo mbaya, kila wanachofanya tunawasifia, tunawaharibu, na wakikosea tuwaambie. Sio tunasifia tu kwa sababu tunapewa kumi kumi, sio ungwana. Tunahitaji amani katika taifa letu. Amani haiwezi ikapatikana kama sisi viongozi wa dini hatukusimama sawasawa kuwakumbusha vijana. Tunalalamika kwamba wanasema sijui nati zimekaza, maisha magumu. Wewe nini unafanya? Hatuwezi kukunjukiwa ikiwa kuna watu wao kazi yao kuiombea laana nchi. Tunatoboaje? Kwa sababu ya hamu ya madaraka wanachafua nchi, wanaiombea mabaya nchi. Tunatoboaje? Tunafanikiwaje? Inawezekana wakati unailaani nchi, mbingu ziko zimefunguliwa milango yake, laana ikapanda. Viongozi wengi hampendani Waislamu, na sijui wazee mnasahau wapi kuwaita hawa. Hawapendani, hawasaidiani. Tunatoboaje?